Mimi pamoja na Lilian na Abdalla tumekuwa tukitaniana hapa kuhusiana na hisabati. Sasa mtazamaji, tunataka mtoto wako ama yule unayemsimamia, unayemlea aweze kuipenda hisabati, si ndio?
Ndio, sio tu kuipenda, aiweze.
Na hiyo ni hesabu.
Eh, sababu kuna ndio hesabu sijui lakini
Hivi hesabu na hisabati ni kitu sawa? Mathematics.
mathe, hesabati,
Hesabu ama hisabati?
hisabati, hesabu.
Hayo maneno yanaonekana tofauti.
Ah, hesabu ni kuhesabu, hapo kuna tofauti. Hesabu ni kuhesabu, nafikiri
Somo la hesabu.
ni somo la hisabati bwana, kuna somo la kuhesabu, alipo somo la kuhesabu.
Sasa tuna mtaalamu pia anayajua yote haya. Na mtazamaji, tuangalia hisabati na maisha. Je, unajua kwamba somo la hisabati lina nafasi katika maisha yetu ya kila siku? Tupo na Benjamin Fanuel Ephraim, yeye ni mkuu wa shule Rodan English Medium. Karibu sana katika kipindi.
Asante sana.
Kwanza tuifahamu hii Rodan English Medium, shule ipi na inapatikana wapi? Karibu.
Asante. Rodan English Medium ni shule inayotoa masomo yake katika mchepuo wa Kiingereza kwa maana English Medium kuanzia nursery, yani awali, mpaka darasa la saba, ambao sasa hivi kwenye mtaala mpya tunakoenda sasa hivi tutakuwa tuna darasa la saba, tutakuwa tunaishia darasa la sita.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumejikita katika kutoa malezi bora kwa ajili ya watoto, lakini zaidi sana tunasisitiza sana juu ya watoto kupenda somo la hisabati. Ndio.
Ipo wapi?
Shule hii inapatikana Machinjioni. Machinjioni iko kata ya Igoma. Ukiwa unapitia Machinjioni pale mtaa wa Kakebe.
Okay.
Kwa hiyo pale ukifika tu Machinjioni pale ukichukua pikipiki, unapanda pikipiki unamwambia nipeleke Rodan. Ni shule maarufu na inafahamika. Ukisema tu nipeleke Rodan unafika kwa urahisi sana.
Mnafundisha watoto pia maisha.
Watoto pia tunawafundisha maisha. Unajua moja ya kitu ambacho wazazi wengi wanashindwa kukitambua ni kwamba ukiachilia mtoto kufanya vizuri darasani, mtoto anapaswa kuwa vizuri katika skills za maisha, yani mbinu za maisha, stadi za maisha, namna gani aweze kuwasiliana na watu, namna gani aweze kuishi na watu katika jamii.
Stadi za maisha, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hizo ni nyanja muhimu, maanake unaweza ukapata A lakini ukashindwa kuwasiliana na watu, ukashindwa kuwasilisha kile ambacho umefanyaje, umejifunza. Kwa hivyo shule yetu imejikita kumwekea mtoto msingi hasa wa kuweza kujitegemea.
Tofauti wa shule yenu na shule zingine ni nini pengine?
Utofauti wetu mkubwa sana na shule zingine ni hicho ambacho nimekisema, kuwajenga watoto katika nyanja kuu nne: kiroho, kiakili, kimwili na kisaikolojia. Mtoto anatakiwa ajengwe katika nyanja hizo, manake anaweza akawa vizuri darasani lakini asiwe vizuri kiroho. Haya mambo yanaenda pamoja. Lakini anaweza akawa vizuri darasani lakini kwenye physical, yani mwili wake asiwe nini? Asiwe vizuri. Hivi vitu vyote vinaenda pamoja. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba hizi nyanja zote nne mtoto anakuwa vizuri. Katika kiroho ajifunze namna gani ya kumtegemea Mungu, na unajua hapa ndipo tunapojifunza, tunapopata watu waadilifu.
Ndio.
Kwa sababu elimu ya darasani haitoi mtu mwadilifu. Utafundishwa hichi ni hichi, historia ya Tanzania na nini, lakini hautafundishwa juu ya uadilifu. Mara nyingi katika nchi yetu tunaamini kwamba uadilifu unapatikana pale ambapo mtu anakuwa na hofu ya Mungu ndani yake. Kwa hivyo hicho ni kitu ambacho sisi tunahakikisha mtoto anapomaliza darasa la saba anakuwa na kitu hicho ndani yake ambacho ni hofu ya Mungu ambayo itamfanya awe mwadilifu. Popote atakapoenda atakubalika.
Watoto tunafundishwa tuwafundishe kwa nadharia na vitendo. Pale wanajifunza kwa vitendo pia.
Yes. Wanajifunza kwa vitendo. Na
Sio kwamba mtu akiambia computer, this is computer, anaangalia mouse anacholewa tu ubaoni.
hapana.
Anaviona na anavigusa.
Tunaishi nadhani kwenye ulimwengu wa teknolojia. Sasa hivi kushindwa kuwa na kompyuta nadhani ni uzembe. Kwa sababu kompyuta sasa hivi zinapatikana na katika bei ambayo ni affordable, ni bei ambayo inawezekana kabisa kununulika, na nadhani tunakoenda sasa hivi ni lazima serikali nadhani itaamua sasa, itabidi iwe lazima kila shule angalau iwe na nini, na kompyuta, kwa sababu utagundua kwenye mtaala mpya kuanzia darasa la tatu kwenye somo la sayansi watoto wanaanza kujifunza nini? Kompyuta. Na sio kompyuta tu, wanajifunza coding. Kwa hivyo uwezo ukamfundisha mtoto kufanya coding kama kompyuta hazipo, utakuwa unafanya nadharia ambayo kimsingi itafanya somo lionekane ni gumu zaidi.
Nimesema kompyuta kwa sababu kuna vitu vingine, kwa mfano labda mtoto kulima, kufagia, kufanya hiki, lakini pia kuna nani zile pia
Hivi huwa wanalima kweli kilimo?
Kilimo kinafanyika katika namna ambayo ni rahisi, kwa sababu kulingana na umri wa watoto uwezo ukasema uwachukue uwapeleke shamba sasa wakalime eka 100 au ngapi.
Okay, yeah.
Kwa hivyo unaweza kuwa unawafundisha Kulima bustani za mboga mboga ni kitu ambacho anaweza kukifanya nyumbani.
Okay. Walau hata jembe linashikwa hivi.
Yes, jembe linashikwa hivi.
Kuna watoto wengine siku hizi ambao watazaliwa na hao sasa ambao hawajui hata jembe linashikwaje. Sasa mama kama hajashika jembe, hajui inafanyaje, mtoto atajuaje?
Ya, itakuwa ni changamoto sana. Kwa hivyo kazi kama ndogo ndogo hizo tunasisitiza. Na mimi wazazi huwa wakija nawaambia kwamba mtoto hapa akija lazima afundishwe kazi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Mm.
Mtoto lazima ajifunze kufua nguo zake.
Sawa sawa.
Hatuwezi tukalea kizazi ambacho mtoto hawezi kufanya chochote.
Mm. Sawa sawa. Sawa sawa. Mm.
Baadaye akienda hata kwenye jamii ameolewa kule, baadaye utashangaa unarudishiwa mtoto, maana yake ameshindwa hata kupika.
Mm.
Kwa hivyo lazima watoto tuwafundishe hizi kazi ndogo ndogo ili kusudi wanapoenda kwenye jamii pamoja na matokeo mazuri watakayoyapata, lakini pia hizo kazi waweze kuzifanya.
Manake watoto wengi wanafundishwa maisha ya kimagharibi zaidi, lakini hapa hayapo. Hilo lenyewe pia likoje?
Ndio maana nimesisitiza utamaduni. Kwa mfano mimi ukifika shuleni kwangu, watoto wote wa kike wamechukua utamaduni hasa wa Kisukuma wa kusalimia na kupiga magoti.
Ehe, safi sana.
Ukifika tu pale mtu yeyote yule, hata mtoto atakusalimia kwa kupiga nini?
Safi, safi.
Magoti. Kwa hivyo tunasisitiza pia utamaduni wetu.
Na mtoto wa kike apige goti. Eh.
Ya, kwa hivyo hicho ni kitu ambacho tunajitahidi kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa nacho.
Sasa
Ona huyu wanyashimo huyu.
sasa hawa sasa shida ziko hapa sasa hizi kwenye hizi shida hizi zinazotusumbua.
Sasa mimi nina shida gani?
Hizi shida za elimu hizi.
Mimi sina shida.
Hizi shida za wasomi hizi ndo zinazotusumbua. Sasa nikupigia goti wewe nani? Ah!
Sasa kama hujazoea inakuwa ni ngumu. Yaani kwa umri huu unipigishe goti wakati mimi sijazoea naweza nikaanguka, si ndio?
Ujifunze.
Yeah.
Ujifunze.
Uzoefu. Hivi Rodani ni boarding ama ni day?
Shule ya Rodani ni ya kutwa pamoja na bweni. Kwa hivyo tunatoa pia tuna usafiri wa magari kwa maana ya kuwachukua watoto wa day, lakini pia wako ambao wako karibu na shule wanakuja tu pale karibu, wanatembea kwa mguu wanafika.
Aha.
Lakini wale wa mbali Buzuruga, Kisesa, Nyamongolo na maeneo mengine wanafuatwa na usafiri. Lakini pia tunatoa huduma ya bweni na kuhakikisha kwamba mtoto wako akiwa Rodani anakuwa yuko salama, kwa sababu tunahakikisha kwamba tunakuwa na ulinzi wa kutosha, lakini pia kitu chochote kile kinategemeana na maadili na falsafa hasa ya taasisi ni nini.
Sawa, michezo vipi?
Michezo ipo.
Kina Samatta anaweza akatoka pale, kina nani, manake mimi na ndugu yangu kila siku tunagombana hapa. Timu inaenda kusajili timu ya taifa ina watu zaidi ya 50 na kitu. Naenda kufanya mchujo kama UMITASHUMTA vipi pale watoto wanaandaliwa huku chini.
Watu wazima wanaenda kuchuja.
Ya, kama nilivyosema awali, lazima hizi nyanja zote zizingatiwe. Kwa hiyo viwanja vya michezo tunavyo, na kwenye mashindano haya ya UMITASHUMTA tunashiriki, na watoto wetu mara nyingi wanachaguliwa kwenda kwenye level ya wilaya mpaka mkoa, na kwa kweli wanafanya vizuri.
Okay. Hisabati, hisabati sasa tubaki kwenye hisabati hapa. Hivi kwa mtazamo wako, kwa nini watu kwanza wana, yani ukiangalia matokeo ya hisabati mpaka leo, yani tuna miaka 60 na kitu ya uhuru, lakini bado changamoto ipo kwenye somo la hisabati. Ni kwamba vichwa vyetu sisi ni vigumu, au hatulipendi hili somo, hatuoni manufaa yake, au shida, au ni ufundishaji?
Lakini pia kwenye shule yako kwa upande wa somo kama hilo, upande wa masomo, pengine ukiachana na masomo mengine ambayo mnayafundisha, somo la hisabati, nyinyi kwenu limekuwa rahisi kiasi gani ama ni gumu kiasi gani?
Asante. Jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana ni mtazamo.
Mm.
Tangu tumezaliwa, mtazamo kuanzia ngazi ya familia.
Mtazamo wa nani? Okay.
Ngazi ya familia, jamii, walimu, lakini wanafunzi wenyewe. Kwa tangu tumezaliwa unakutana na msemo kwamba hesabu ni ngumu.
Mm.
Hesabu ni mama mkwe. Mpaka imepewa majina mengi.
Tulikuwa tunayataja.
Na sijajua kwa nini inaitwa mama mkwe, si kwa nini sio baba mkwe.
Mama mkwe si unamuogopa.
Ah, okay. Baba mkwe haogopi sana.
Mama mkwe umvalii tai. Tuendelee na tai.
Kwa hivyo hesabu, kitu cha kwanza kinachoasili somo la hesabu ni mtazamo.
Okay.
Wazazi mara nyingi wamekuwa na mtazamo huo kwamba somo la hesabu ni gumu. Kwa hivyo kile kitu kinaambukizwa kwenda kwa watoto kwamba hesabu ni ngumu. Lakini hicho kitu pia kinaenda kwa walimu, hesabu ni ngumu. Kwa hivyo utakuta kila mtu akisikia hesabu ni kama anashtuka hivi kwamba hesabu tena. Kwa hivyo kitu cha kwanza kinachoasili hili somo la hesabu ni mtazamo. Mtazamo wa maana gani?
Kwamba ni somo gumu.
Mtazamo hasi juu ya nini? Ya hesabu. Unajua, laiti kama watu wangejua hesabu ni kitu ambacho tunakifanya kila siku.
Ndio.
Inawezekana bila kujua.
Hivi
Changamoto inakuja pale ambapo changamoto itakuja pale ambapo linaandikwa swali.
unapokula chakula pale chakula.
Delivering formula.
Kwa mfano wewe hapo unatumia hesabu, unajua kabisa kipindi cha TUONGEE ASUBUHI kinapaswa kuanza saa 1 kamili.
Mm. Saa 1 kamili.
Kitatumia masaa mangapi?
Hesabu hapo.
Hesabu hapo nafanya.
Kitatumia masaa mangapi? Kipindi cha TUONGEE Asubuhi kinatumia masaa mangapi?
Labda saa 2
Masaa 2. Kwa hiyo swali linaweza likaja kwenye mtihani tu. Kipindi cha Star TV cha TUONGEE Asubuhi kinaanza saa 1 kamili. Ikiwa kitatumia masaa 2, kitaisha saa ngapi?
mpaka saa 3. Hapo sasa ndo naandika hivi hivi cross multiplication naweka hivi.
Hapo ndo ulikuwa unatafuta x eh?
Hatujafika kwenye X.
Thamani ya x au bado hatujafika?
Kwa hivyo unaweza kukuta yes, unaweza kukuta tu swali kama hilo ni mtu analifanya, lakini likiletwa kwenye maandishi itaonekana kama vile ni kitu ambacho ni nini?
Nimekuelewa vizuri.
Ni tofauti. Kwa hivyo kitu cha kwanza mtazamo. Lazima tuwe na mtazamo chanya.
Okay.
Kwa maana ya kwamba mara nyingi tuna aina mbili za mitazamo. Mtazamo unaokuwa tunaita growth mindset, au tunaita mtazamo wa pili ni fixed mindset, mtazamo ambao haubadiliki. Kwa hivyo mtu anaingia tu darasani anajua hesabu ni ngumu,
Na mimi kwangu itakuwa ngumu
kwa hiyo itakuwa ngumu. Unajua kwenye vitabu vya dini tunasema ukiamini kitu chochote unachotaka kukifanya lazima uamini kitafanyaje, kitatokea.
kutokea.
Kwa hiyo kama uamini wewe mwenyewe kwamba unaweza kukifanya hicho kitu, ni vigumu sana kukifanya. Sasa ukitoka hapo umetoka nyumbani umeshaambiwa hesabu ni ngumu. Nakumbuka zamani ukifika darasani mwalimu wa hesabu naye anafika anasema hesabu ni kwa wachache. Sasa ukishaambiwa hesabu ni kwa wachache unasema itakuwa mimi kwenye hao wachache simo.
Na wakati mwingine unaona mwalimu anayekuja kufundisha hisabati mwenyewe alivyokaa amekaa kiuchache uchache.
Kiuchache uchache anasema hesabu ni ya wachache. Kwa hivyo huo mtazamo ukaathiri jamii, na kwa kweli jamii kubwa imeathirika. Lakini nataka nikwambie hesabu, hakuna somo rahisi kama hesabu.
Kweli?
Unajua hesabu ni nini?
Mbona Lilian kwake somo rahisi lilikuwa ni nini ile ni hati.
Ah, hapana.
Tuendelee.
Ah.
Ni kwa sababu ya msingi niliyousema. Unajua hesabu ni nini? Hesabu ni namba.
Ndio.
Kuhesabu namba, hiyo ndio hesabu. Yaani kitu cha kwanza kwenye hesabu, ukifika shuleni utaanza na namba, kuhesabu namba. Ukitoka kwenye kuhesabu namba, inategemeana na darasa husika. Jambo la pili utajifunza kujumlisha. Kwani kuna mtu hawezi kweli hesabu za kujumlisha?
Wapo ambao hawezi.
Wanaweza. Hamna mtu anashinda kujumlisha hela.
Labda watoto wadogo.
Kila mtu hela anajua kujumlisha. Lakini ukisoma kujumlisha utaenda kutoa.
Ndio.
Hapo nakupa msingi wa hesabu. Kwa hiyo hesabu inaanza na matendo mawili, kujumlisha na kutoa.
Kutoa.
Lakini pia ukitoka kujumlisha na kutoa unaenda kuzidisha. Kwani kuzidisha ni nini? Kuzidisha ni kujumlisha.
Mm.
Kujumlisha namba mara nyingi. Tukisema 3 mara 5, maana yake uchukue 3 jumlisha 3 jumlisha 3 jumlisha 3.
Yeah. Ndio.
Lakini sasa kwa sababu ya ule mtazamo, hesabu za kuzidisha ni ngumu, lakini kumbe kuzidisha ni kujumlisha. Lakini sasa kwa sababu hesabu tunatafuta namna ya kurahisisha mambo, tukaleta hizi hesabu za nini? Za kuzidisha, ili badala ya kuichukua 3 ujumlishe mara 3 ujumlishe mara 3, kupoteza huo muda wote kujumlisha hivyo, tunasema tu 3 mara ngapi?
Uchukua mara moja.
Mara 5. Kwa hivyo lazima uende hapo kwenye kuzidisha. Baada ya kuzidisha unaenda kwenye kugawanya. Kugawanya ni nini? Kugawanya ni kutoa. Kutoa kitu mara nyingi kutoka kwenye kitu kimoja. 9 gawanya kwa 3. Kwenye 9 mle unaweza ukatoamo 3 ngapi? Kwa hivyo sasa kwa sababu ya kuwa na mtazamo hasi,
Matendo 3 1, 3 ya pili, 3 ya tatu.
3. Kwa hiyo 9 gawanya kwa 3 ni ngapi?
Alafu unavyoeleza hivi naiona hesabu kama ni rahisi.
Mhm.
Anataka nikuhakikishie hesabu ni rahisi.
Sema nyingine sasa huko mbele zikija zikaongezeka.
Wewe uliyepata Fatuma ndo unaanza kuona rahisi hapa.
Kwa hivyo ninachotaka nikwambie hesabu ni rahisi. Kwa hivyo shida sasa ni huo mtazamo.
Okay.
Lakini pia kitu kingine, kwa sababu ukishatoka sasa hapo kwenye hayo matendo manne, hayo matendo mengine sasa ndo yanazaa vitu vingine.
Okay.
Yanazaa sijui algebra, hizo kwa nasema x na y. Kwa sababu x mara nyingi wanasema oh, find the value of x, hatujawahi kuipata.
Matrix kule nini?
Matrix na nini zote utakuta tu zinahusisha kujumlisha, kutoa, kuzidisha na nini na kugawanya.
Okay.
Sasa changamoto ni moja. Unajua kwa nini wengi wanaikimbia hesabu? Hapa kwenye msingi wengi huwa wanazembea. Na unajua wazazi wengi huwa pia hatuna utaratibu wa kufuatilia watoto wetu wanajifunza nini shuleni.
Okay.
Okay.
Kwa mfano, ili mtu aweze kugawanya ni lazima ajue kuzidisha.
Ndio.
Yaani hesabu huwa nawaambia wanafunzi wangu, hesabu ni kama series.
Huwezi ukaelewa episode ya 50 wakati ukuangalia episode ya kwanza na ya pili.
Sahi, sahi, au umeskip nyingine hapo katikati.
Yes. Zamani unaweza ukazania kwamba Sterling ndio jambazi na ukaanza kumshangilia, lakini kumbe unashangilia mtu ambaye inatakiwa afe. Kwa hivyo hicho ni kitu ambacho sasa pia kinawapoteza watu wengi kwa sababu ya kutoangalia huku kwenye msingi.
Eh.
Kwa unajikuta mtu anakuja kushtuka hesabu chap, yuko darasa la 5 ndo mzazi anashtuka. Sasa kumbe hapo ali darasa la kwanza namba zenyewe hazijui vizuri, hata mpangilio tu wa namba hawezi, hajui kujumlisha, hajui kutoa, hajui kuzidisha, hajui kugawanya. Mzazi ndipo kumbe mwanangu hawezi hivi vitu.
Mm.
Lakini kumbe angekuwa anafuatilia ule mwendelezo, angeenda vizuri.
Angeenda vizuri. Natamani kujua sasa shuleni kwenu pale. Rodan English Medium.
Yes.
Mnatumia mbinu gani kuwafanya watoto waipende hisabati lakini wapate ufaulu mzuri?
Asante. Kitu cha kwanza mimi ni mkuu wa shule, lakini mimi nafundisha hesabu.
Ndio. Na ndo hilo ndo limetufanya pia tukakuita hapa.
Yes.
Uje utuambie kwa sababu huwezi ukamuita mpiga drums hapa wakati tunaongelea gitaa.
Kumbe tupo na mtaalam hisabati
Yes.
Lilian alikuwa anasubiri sana kuona, nimemwambia tuna mtaalamu wa hisabati ndo huyu.
mwenyewe.
Yes. Kwa hiyo pamoja na kwamba mimi ni mkuu wa shule, lakini mimi ni mwalimu wa hesabu.
Ndio.
Yes. Nilipata shahada yangu pale University of Dodoma.
Mimi nimeshangaa nimeona wewe ulivyo smart hivi, alafu naona walimu wa hisabati yani kwanza walikuwa yani wamekaa kaa kwanza wanatisha watu wakija pale mikwara mingi sana yani.
Wao wanakuja na
Yani ameshika fimbo ameziweka huko amezificha hivi yani.
fimbo nyingi nyingi. Hivi bado siku hizi mnaingia na fimbo darasani?
Alafu ana mkono anaona nakumbuka mwalimu wetu fulani. Sila walimu wa hisabati mlitutesa sana hizi.
Anakuja na bakora kibao.
Okay, tuelezee wewe.
Kabla sijaenda shuleni, labda niseme hicho kitu umekigusia. Moja ya kitu ambacho kimefanya pia hesabu ionekane kana kwamba ni ngumu ni pia muonekano wa walimu. Unajua zamani muonekano wa walimu walikuwa kama wanatishia hivi, lazima aje, ni kama aeleweki eleweki hivi.
Ametoka JKT kule basi yani ana mkwara yani.
Lakini moja ya yes, leo kitawaka leo.
Anakuja amevaa t-shirt pale anasema, "He, leo tawaka."
Alafu zamu yani lazima waje yani hawaugui.
Hata mvua inyeshe, yani maji yako hapa. Anapiga gari buti anakuja.
Ya moja ya kitu ambacho tunakitumia kuwafanya watoto waipende hesabu.
Ndio. Kwanza kabla hujafika huko, ulikuwa unatuambia kwamba ulipopitia ni mpaka kuifahamu. Na ni vyema pia Lilian, kwani kuna ubaya tukajua pia naye ilikuwaje kwaje mpaka akaipenda hisabati akaimudu?
Ni vizuri.
Si ni vizuri? Karibu.
Ya hesabu ndio mada nilikuwa naenda. Hesabu inachangiwa na mwalimu. Mimi nilipenda hesabu kwa sababu ya mwalimu. Na namuappreciate sana mwalimu wangu aliyenifundisha shule ya msingi. Mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Filipo na mwingine alikuwa anaitwa Mwalimu Ngilwa.
Okay.
Wale walimu walikuwa wanaipenda hesabu. Na kwa sababu walikuwa wanaipenda hesabu, waliniambukiza pia mimi nikaipenda nini?
Okay. Sawa.
Hesabu.
Tuwapongeze walimu hao.
Lakini pia nilipofika sekondari nikakutana na mwalimu. Mwanzoni unajua shule zetu zile, mara mwalimu wa hesabu ni changamoto. Unajua hata walimu wa hesabu pia hawapo, wako wachache.
Of course kuna shule nyingine ambazo zina upungufu.
Yes, upungufu. Kwa hivyo kuna mwalimu mmoja ambaye alikuja, sitamsahau, aliitwa Mwalimu John Mwandikila. Alinifanya pia nikaipenda sana hesabu nilipokuwa sekondari.
Okay.
Na tokea nilipotoka hapo sasa nikaipenda, na nilikuwa naifanya kwa sababu naipenda.
Okay.
Kwa hiyo baada hapo nikaenda advance, nikasoma PCM.
Okay.
Baada ya kusoma PCM nikawa nimeenda University of Dodoma.
Ndio.
Yes, nikawa nimesoma pale Bachelor of Science with Education, lakini nikiangalia hasa mathematics pamoja na chemistry.
Okay.
Lakini general mimi napenda zaidi hesabu.
Ah, okay.
Yes. Kwa hivyo ni yes.
Sawa, sasa huu utaalamu wako na historia yako sasa mnawasaidiaje watoto pale waweze kuielewa kwa urahisi?
Ya kitu cha kwanza, mwalimu mwenyewe lazima ujipende.
Very good. Now you look so smart. Na nafikiri watoto wakikuona wanakuwa inspired pia.
Yes. Mwalimu
Biji kaongea kimombo.
Ah, samahani bwana.
Vizuri sana.
Unajua
Yaani unaonekana mtanashati. Nimewatafsiria jamani. Ila biji.
haya mambo ya Nyashimo haya bwana.
Najua umesoma English medium.
Nyashimo English Medium.
Mwalimu lazima ujipende kwanza wewe.
Safi, ujipende.
Unajua wanasaikolojia wanasema huwezi ukampa mtu kitu ambacho wewe huna.
Sahihi.
Ukishajipenda wewe, uipende ile kazi unaoifanya.
Sawa sawa.
Alafu huo upendo utahamia kwa wanafunzi.
Nzuri.
Ukiisha wapenda wanafunzi, na wao watalipenda somo lako.
Sahihi.
Unajua huwa naangalia mashabiki wa mpira wako lazi wakaangalia mechi hata saa 8 za usiku. Unadhani ni kwa nini?
Ndio.
Ni kwa sababu wanapenda.
Kwa hivyo ukiwafanya watoto, yes, yeah.
Na zile timu zao zinapiga kweli mpira, ni zinawaburudisha pia.
Kwa hiyo ukishawafanya watoto,
Mimi huko inafungwa fungwa tu, mimi niamke saa nikaangalie timu yangu inafungwa ovyo ovyo.
huwezi kwenda.
Fanya usajili wa ovyo, siendi.
Huwezi kwenda.
Utanisimulia asubuhi.
Utaulizia tu matokeo.
Pressure za nini bwana umri huu, eh?
Kwa ukishawafanya watoto wakalipenda lile somo, kitu kikipenda. Kuna msemo zamani kwenye TV wanasema ukimpenda utamlinda.
Ya, nakumbuka ile nani, kulikuwa kuna kampeni fulani hivi.
Kulikuwa na kampeni fulani hivi. Kwa hivyo ukisha mtoto ukimfanya akalipenda lile somo, automatically atalisoma. Kwa sababu unajua moja ya changamoto ni moja, na wengi ndio maana wamekimbia hesabu. Hesabu haitaki usome kwa ajili ya mtihani.
Hapo sasa.
Okay. Haitaki kuzima moto.
Mambo yale ya zimamoto hapana.
Ya kukariri historia.
Ya, hapana, haitaki.
Kwame Nkrumah alikuwa rais wa wapi?
Hapana, haitaki. Hesabu haitaki zimamoto kabisa.
Inataka tufanyeje hesabu?
Hesabu inataka iwe ni maisha. Na ndio maana ndio nasema hisabati na maisha. Yaani maisha yako ya kila siku uwe na utaratibu wa kufanya maswali ya nini? Ya hesabu.
Ah, mtazamaji chukua hiyo.
Ndio.
Mtoto wako kila siku anafanya taratibu taratibu. Nakumbuka
Wanasema wana solve. Wewe una solve kila siku.
Yaani kila siku awe na utaratibu. Jiwekee tu ratiba kwamba inawezekana baada ya chakula, na hii inasaidia kwenye kutoka tabia moja kwenda tabia nyingine. Kwamba unachukua tabia unayoifanya sasa hivi, kwenye ile tabia unayoifanya sasa hivi unaweka tabia yako mpya. Kwamba kuanzia sasa hivi baada ya kula chakula nitasovu maswali ya hesabu kwa dakika 30.
Okay.
Moja kitu ambacho kinafanya hata katika maisha yetu hatutimizi malengo ni kutoweka muda na mahali.
Okay.
Unakuta mtu anasema tu nitajenga lini, utaanza na nini? Kwa hivyo hata katika kusoma mwanafunzi lazima awekewe huo utaratibu. Na hicho kitu sisi tunakifanya. Lazima umjengee kujiwekea kwamba nikiamka asubuhi baada ya kuswaki nitafanya maswali mawili ya hesabu.
Okay.
Kwa hivyo akiamka tu baada ya kuswaki atatakiwa asolve maswali mangapi? Mawili.
Mawili.
Kwa hivyo akifanya hivyo baada ya siku kama 21 itakuwa ni tabia, yani atakuwa hajisikii. Utakuwa umetengeneza tayari tabia. Si kwenye maisha kama umeshawahi kuona kuna kitu tu fulani ukikiona hivi unaunganisha na jambo fulani. Si kama umeshawahi kuona.
Ndio. Yes, kawaida.
Yes. Kwa hivyo hiyo inakusaidia sasa kujenga tabia nini? Tabia mpya ya kupenda kile ambacho unafanyaje, unakifanya. Kwa hivyo inaenda paka kwenye maisha yetu ya kila siku. Mwakani nataka ninunue, nijenge. Kwa hivyo lazima uweke kwamba Januari nihakikishe nimepata hela ya nini? Ya kiwanja. At least ikifika mwisho wa Januari una jambo la kujiuliza.
Ndio kila siku anaongea na Lilian hapo.
Lakini ukisema tu Januari mwakani nitajenga, mwaka ni mrefu, utakuwa unashinda kujiasesa, utasema mwaka bado, mwaka bado, mwaka bado, mwaka bado, mwaka bado. Sasa hivi mwezi wa 12 watu wanaanza kujiuliza, hivi mwaka huu nilifanyaje bana?
Mwishaje huu mwaka?
Mbona kama mwaka umeisha hivi, umeishaje haraka? Kwa hivyo nijasema hapa kwenye hesabu.
Kumbe ukusolve vizuri hesabu.
Ukusolve vizuri.
Ukupanga muda vizuri.
Yes, ukuweza kupanga muda wako vizuri. Kwa hivyo ni muhimu sana kuona. Kwa hivyo ukishajua hicho kitu mwanafunzi akishalipenda somo na ukamuelekeza sasa namna, kwa sababu watoto wanapokea maelekezo kwamba ukifanya hivi, ukifanya hivi utafanyaje? Utafanikiwa. Lakini liko jambo moja ambalo nisije nikasahau kulisema, ni namna ambavyo wazazi na walimu wanazungumza na watoto.
Liseme. Ndio.
Mtoto akifanya kitu kizuri nyumbani anaambiwa wewe una akili. Una akili sana wewe. Kitu ambacho sio sahihi.
Okay.
Kwa maana kwamba siku akifanya vibaya ina maana hana akili leo.
Unatakiwa umwambie hauna akili. Ah, ndo point yako iko hapo.
Eh.
Okay.
Mm.
Una akili wewe. Na utakuta hata wakati fulani kwenye familia watoto wanalinganishwa. Huyu ana akili sana kuliko huyu. Kitu ambacho sio sahihi. Kwa sababu gani? Sisi mitihani yetu ya shule haipimi akili za mtu. Inapima mada husika ambazo zilifanyaje, zilifundishwa. Kwa hivyo haidetermine sasa kwamba huyu ana akili alafu huyu mwingine hana. Kwa hivyo ni kitu ambacho hata wakati fulani shuleni kinatumika na wakati fulani nyumbani kwamba huyu mtoto ana akili sana, kitu ambacho sio sahihi. Kwa sababu gani? Hiyo kitu inamfanya kwanza awe na mtazamo usiobadilika, awe na fixed mindset kwamba mimi nina akili.
Ndio.
Kwa hivyo wakati fulani mtu anashindwa kufanya kitu kipya akiogopa kufeli.
Mm.
Na ndio maana watu mara nyingi wanajiuliza, kwani watu walikuwa wanafaulu darasani kama maisha yao hayako vizuri sana? Ni kwa sababu walikuwa wanajiamini, wana akili, hawakubali kukutana na changamoto mpya.
Ah, oh, yes.
Ndio.
Kwa hiyo anaamini tu paka afanye kile kitu ambacho anakijua. Akiambiwa fanya biashara hivi, anafanya analysis yote, anavunja vunja kila kitu, anaona hii ni hasara hii. Hii sifanyi. Lakini unashangaa mtu aliyemaliza darasa la 7 tu anafanya biashara, anafanya hivi, anafanikiwa. Ni kwa sababu huyu ambaye alikuwa anaonekana ana akili, kitu ambacho sio sahihi.
Ndio.
Aliwekewa mtazamo wa kuwa na mtazamo usiobadilika.
Nisome message mbili tatu. Mtazamaji, tupo na Bwana Benjamin Fanuel Ephraim, ni mkuu wa shule Rodan English Medium, na tukijadili hisabati na maisha. Anasema hesabu sio ngumu, ila ni imani za watu wanaofikiria tu. Simora Jumamosi hapo mwalimu wangu huyo. Anajua sana huyo. Mi Simora Jumamosi nampenda sana, salamu zangu zifike kwake. Nafikiri huyu sijui ni mwanafunzi wako.
Takuwa anafundisha wanafunzi wengi.
Naitwa Jaiden, natokea Morogoro. Ushauri wangu waongeze wataalamu wa hesabu nchini. Hesabu ni ugonjwa usiotibika kama ukimwi. Labda wale wanaosoma shule za kulipia ndo watapenda hesabu, lakini shule zetu hizi za Kayumba. Naitwa Alama kutoka Mbagala. Du, maoni yake hayo. Kuambia wanafunzi wasome kwa bidii zaidi ndo alichokisema Abdul kutoka Singida. Sawa, nimekuona ujumbe wako. Ameandika tena ujumbe huyu Simora Jumamosi, anasema salamu zimfikie mwalimu. Naitwa Maximilian kutoka Masasi. Hesabu ni ngumu, kama ingekuwa ni rahisi kila mtu angeweza. Habari za hapo studio, naitwa John Ruvuma. Mada studio ni nzuri sana, huyo mwalimu wa hesabu. Sawa. Huyo mwalimu wa hesabu mbona mnene wakati mwalimu wa hesabu ni wembamba? Sasa you see? Nafikiri sasa umeona watu tunakiongea.
Sasa uhusiano, of course, walimu wa hesabu huwa wembamba wembamba hivi, alafu wanachapa stiki.
Somo la hesabu ndilo somo rahisi ambalo unaweza kutafuta jibu na ukahakikisha jibu ulilopata kuwa ni sahihi. Mtazamo wake. Habari za hapo studio, sawa, lakini naomba namba ya mwalimu, nimependa maelezo yake. Pia mwingine naye ameappreciate success getting what you want, ameandika hivyo huyu naye pia. Naitwa Ramadhani kutoka mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kondoa. Kuna walimu wa mathematics huwa wanapiga sana, na ndio maana watoto huwa wanafeli sana. Unapiga sana?
Kuchapa.
Labda niseme kwenye swala la adhabu. Unajua matumizi ya adhabu pia wakati fulani hayaeleweki.
Jaza
Unapomchapa mtoto kwamba amefeli, kwani kiboko na kufeli huyu mtoto kuna uhusiano gani? Asimaanishi kwamba walimu wasichape, lakini ni vizuri ukajua kwamba huyu mtoto, kwa sababu adhabu inatakiwa itolewe pale ambapo labda mtu ameonyesha uzembe, kwamba bana, wewe hichi kitu unakifahamu, ndio umekielewa vizuri, sawa. Sasa kwa nini umekosa? Nadhani itakuwa ni nini? Ni uzembe. Sasa naomba nikuadhibu viboko viwili. Lakini unapomwadhibu mtu amefeli na hakukuelewa darasani, unakuwa umemtendea haki?
Hapana.
Unakuja mtendea haki kweli.
Hesabu ni rahisi sana. Naitwa Saidi Chanika, Msumbiji. Naitwa Innocent Madelemu. Hesabu ni nyepesi kama ukiwa unafanya maswali mara kwa mara. Lakini nasema naitwa Everest. Hesabu ni ngumu sana bwana.
Au akina Liza Buga.
Mwalimu, sasa muda si rafiki sana.
Yes. Ndio.
Kuna watu wameomba namba yako, kuna watu wanahitaji pengine ushauri huu uendelee kuwapatia.
Sawa.
Sasa kama hilo lipo ndani ya uwezo wako na unalipenda, ni vyema pia ukawatajia mawasiliano yako, si mbaya.
Sawa.
Karibu.
Asante sana. Napatikana kwa namba ya 0768 85 34 42.
Okay. Irudie tena sasa watu wa hisabati sasa.
0768
Watu wa hesabu sasa, kazi kwenu. Hii namba anavyohitaji hapa usije ukakosea sasa ukasema hesabu ni ngumu. Haya tena.
Maana hapo ni ngumu.
0768 85 34 42. Ukinipigia kwa hiyo namba napatikana. Wakati wote nipigie, utanipata.
Mtu amesema ni mnene, sio mnene bwana, ni mwili unakubali chakula fresh. Bonge wa sifuri, namba yake ni 0768 85 34 42.
0768 85 34 42. Naona watu wameshaanza kupiga. La mwisho pengine la kutufahamisha kwa wazazi kuwafahamisha.
Ya, na nimeamua kuwa nafanya program ya kuwasaidia watoto, lakini pia kuwashauri wazazi namna gani waweze kuwasaidia watoto wao kufanya vizuri.
Sawa. Ndio.
Kwa hivyo ukimleta mtoto wako Rodani tunaweza kumsaidia. Lakini sio hata kama asipokuja Rodani pia tunaweza tukamuona na kumsaidia.
Okay. Ndio.
Kwa maana ya kwamba tunaweza tukafika nyumbani kwako na kutoa ushauri na namna gani afanye.
Ndio.
Lakini pia nimekuwa nikitembelea baadhi ya shule kwa ajili ya kuwa motivate wanafunzi.
Very good. Yeah.
Yes, kuwa motivate wanafunzi ili waweze kupenda somo la nini? La hesabu.
Sawa.
Na naamini hesabu sio ugonjwa. Ugonjwa ni mtazamo.
Okay.
Yes, na ndio maana watu wanaendelea kusema hesabu ni ngumu, ni ngumu kwa sababu ya mtazamo. Ukitaka ufanikiwe katika maisha ni lazima ubadili kwanza nini? Mtazamo. Sasa mara nyingi, labda niseme kitu cha mwisho kama muda bado tutakuwa unaruhusu. Mara nyingi sana watu wanajikita sana kwenye matokeo. Hata katika maisha yetu tunajikita sana kwenye matokeo. Nataka nikonde. Au nataka nifanye jambo fulani. Lakini ili uweze kubadilika ni lazima uanze kubadilisha utambulisho wako.
Okay.
Tunasema identity.
Okay.
Kwa sababu identity inajengwa na vile vitu unavyoviamini. Na ndio maana nikasema lazima uanze na nini? Na mtazamo. Yaani ili upate matokeo chanya. Badala ya kusema nasoma ili nifaulu mtihani, unaweza kusema nataka niwe mwanafunzi bora. Kwa hivyo lengo lako ni kuwa mwanafunzi bora. Kwa hivyo hata kama mtihani haupo utaendelea kusoma kwa sababu unataka kuwa mwanafunzi bora. Nataka niwe mtangazaji safi. Hautakuwa unafanya tu kwa ajili ya yaani kitakuwa ni kitu chako kwenye maisha wakati wote utakapokuwa unatembea unafanya nini? Unajua identity yangu mimi ni mtangazaji.
Ni mtangazaji, ndio.
Kwa hiyo nitatembea kama nini?
Mtangazaji.
Mtangazaji. Hiyo itakusaidia kufikia mafanikio. Badala ya kuhangaika tu na matokeo. Kwa mtu anahangaika tu na matokeo, mtoto amepata 20. 20 itabadilikaje? Na ndio maana walimu wengi unakuta anapiga mwanafunzi abadili 20 bila kujua huyu mwanafunzi anaamini nini juu ya hesabu. Kuna mtoto mmoja niliongea naye na nilisikitika sana, aliniambia mama alishaniambia hesabu ni ngumu. Kwa hiyo mimi najua siwezi. Sasa huyo mtoto kama unatumia viboko utambadilisha?
Uwezi.
Huwezi kumbadilisha. Lakini unapokaa naye chini na kuzungumza naye na kumuelewesha umuhimu wa hesabu. Umuhimu wa hesabu ni mkubwa sana.
Ngoja tumsikilize huyu, naona anatupigia. Habari za asubuhi?
Hello Bernard, habari?
Njema, wewe ni nani na upo wapi?
Bernard, unaongea na Najim kutoka Empower.
Majanga sana. Sawa. Sasa maanake simu ilikuwa inapiga sana, bado wanapiga watu wengi sana, nataka wanani watoe maoni yao tu.
Sawa.
Sasa hilo ulilolisema ni jambo zuri, na mimi nimependa kwamba unapokuwa na identity yako na mtazamo wako ndio ambao unaweka mbele zaidi.
Yes.
Sasa kuna watu kama ulivyosema wanahitaji pia waweze kukupata kwa ajili ya kuwashape watoto wao, kuweza kuwabadilisha na pengine kuweza kufikia. Jana tulikuwa tunaongea pia na Abdalla kwamba wakati mwingine career guidance ile kwamba kuwajenga watoto kwenye kitu wanachokifanya na masomo inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo umesema umejitolea kuwafikia kule.
Yes, yes. Yeah.
Rudia tena mawasiliano yako ili mtazamaji pengine aweze kunufaika na hili na aweze kuwasiliana nao moja kwa moja.
Asante. Namba yangu ya simu ni 0768 85 34 42. Hiyo ni namba, ukinipigia utanipata kwa ajili ya msaada wa hisabati na maisha. Unajua hesabu, kuna mdogo wangu mmoja alisoma, alikuwa anasema hapa watu wanakimbilia HGL. Akasoma HGL. Hesabu akawa anaipuzia puzia. Lakini alipoenda kusoma, alipofika chuo kikuu akaenda kusoma business management.
Statistics sijui.
Bachelor of Business Management, akakutana na hesabu.
Du.
Yaani immediately akanipigia simu. Sasa kaka, nilikuwa nakimbia lakini na huku tena nimefanyaje? Nimekutana nayo.
Nimekutana naye.
Ni kama mimi ambavyo nilienda advance, nilichukua HGL.
Yes, yes.
Kwa hiyo kwenye geography pale nikakutana na statistic.
Statistic.
Kaenda chuo nikakutana na statistic na economics.
Statistic.
We!
Chuo kulikuwa nasoma macro na micro.
Hatari.
Lakini zikawa zinakuona.
Lakini nilivuka bwana.
Benjamin, sisi tunakushukuru sana.
Asante sana.
Tunakushukuru sana.
Ndio.
Na wakati mwingine tutakapokualika hapa usite kuja.
Nashukuru.
Sisi tumefurahi sana. Tutakuwa tukikualika mara kwa mara.
Asante sana.
Unaona vitu vizuri sana ambavyo jamii inatakiwa ifahamu, si ndio Lilian?
Naam.
Vitu vipo hapa.
Vipo vingi vya kujifunza.
Madini yapo ya kutosha.
Sana.
Yeah.
Lilian.
Asante, langu jina ni Lilian Ruguga. Kwenye mitandao ya kijamii unanipata kwa jina hilo hilo Lilian Ruguga pote Instagram, Iwe ni LinkedIn ama ni Facebook. Asante sana. Leo ni siku ya Jumatano. Kesho pia usisite kuungana nasi kuanzia saa 1 kamili kwenye TUONGEE Asubuhi.
Mtandaoni pengine?
Instagram Hisabati na Maisha napatikana. Ukiandika tu Hisabati na Maisha utanikuta Instagram.
Ah, brand kabisa, yani hisabati na maisha.
Yes, na Maisha.
Okay.
Mbona hukuisema mapema?
Sasa aliponisikia mimi nimetaja mitandao ya kijamii ndo amekumbuka.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo tukiangalia kwenye mitandao ya kijamii tukiandika hisabati tunakupata.
Hisabati na Maisha unanipata.
Mtazamaji, nenda kwenye mtandao wa kijamii andika hisabati na maisha, utampata bwana Hisabati na Maisha. Na namba yake ndio 0768 85 34 42. Tunakushukuru sana kuja kwenye kipindi.
Asante sana.
Karibu tena wakati mwingine.
Asante.
Tutakualika nafikiri juma lijalo, siku nyingine.
Okay.
Tazama, tutakuwa na bwana Benjamin, Mwalimu Benjamin Fanuel Ephraim ambaye ni mkuu wa shule Rodan English Medium. Ipo hapa jijini Mwanza. Kwa hiyo ukihitaji mtoto wako afanye vizuri zaidi kielimu.
Tuwaone hapo.
Sawa. Kwa jina la mimi jina langu ni Bernard James, kwa niaba ya Anna pamoja na nani?
Abdalla Othman
Paul Masai.
na Paul Masai na timu nzima TUONGEE Asubuhi.
Kwenye michezo. Kwenye michezo alikuwepo nani?
Lucy leo alikimbia. Lucy amelala.
Sawa, tunakushukuru wakati mwingine, karibu sana.
Asante sana.
Mtazamaji, tukutakie asubuhi njema. Kwa heri.